Bado kumekuwa na maneno mengi sana kuhusiana na kauli ya wazee wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo walitoa Oktoba mosi mwaka 2024, ambapo hiyo kauli imeleta utata sana licha ya walio wengi kuendelea kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimetolewa na hawa wazee, na baadaye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kikatoa kanusho kuhusiana na hicho ambacho kimetokea kwa hawa wazee ambao walikuwa wanazungumzia masuala ya udini. Sasa inafahamika kwamba kila ifikapo Oktoba 1 ya kila mwaka duniani huadhimisha siku ya wazee duniani, na ndio ilivyokuwa Tanzania kama nchi zingine zilizomo duniani, nayo imeshiriki siku hiyo kikamilifu, ambapo tumeshuhudia wazee kupitia taasisi na vikundi mbalimbali wakikutana na kujadili ajenda zinazowahusu kwa maslahi yao ya wazee wa sasa na hata wazee watarajiwa. Shughuli hiyo kitaifa imefanyika mkoani Tabora, ambapo mgeni rasmi alikuwa waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum Dorothy Gwajima, ambaye aliwakilishwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha. Siku moja kabla ya siku hiyo, yaani Septemba 30, 2024, kupitia ukurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii za chama kikuu cha upinzani nchini, yaani Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, tumeshuhudia kinachapishwa taarifa isemayo Baraza la Wazee Chadema Bazecha kupitia mwenyekiti taifa Mheshimiwa Hashim Juma Issa litazungumza na Watanzania kupitia mkutano na waandishi wa habari siku ya kesho Mei Mosi 2024 saa 5 asubuhi, makao makuu ya mabaraza Ufipa Kinondoni. Waandishi wote mnakaribishwa. Kwa wanahabari ilikuwa ni taarifa inayohusu kama sehemu ya majukumu yao na wajibu wao kwenye jamii kufika mtaa wa Ufipa Kinondoni, jiji la Dar es Salaam, ilipokuwa makao makuu ya zamani ya chama hicho, ili kuweza kuhabarishwa umma juu ya kinachoendelea kwenye mkutano huo wa baraza la wazee Bazecha. Siku ikafika na muda ukawadia kama ilivyotarajiwa. Mzee Hashim Juma Issa na wazee wenzake wa chama hicho, kama sio wafuasi wa Chadema walioambatana na mjumbe huyo ya kamati kuu, wakajitokeza mbele ya wanahabari, ambapo tumeshuhudia hoja nyingi, mijadala na maoni ya wazee hao yakiwasilishwa kwa Watanzania kupitia wanahabari, huku wafuasi waliojitokeza kumsindikiza mara kadhaa wakishuhudiwa kusindikiza hotuba yake kwa kushangilia na kupiga makofi kama ishara ya kuunga mkono kila anachokiongea. Mzee Hashim Juma Issa katika mazungumzo yake pamoja na mambo mengine alionyesha kumpongeza mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe pamoja na familia yake kwa kushiriki katika mistari wa mbele kukemea vitendo vya utekaji, unyonyaji na mauaji, sambamba kuwa kutoka hadharani na familia yake kwenye siku ya maandamano. Katika hali isiyotarajiwa, ghafla mada ikabadilika hewani. Kwa lugha rahisi unaweza kusema ni kama gari lilikuwa linashuka kwenye mteremko na likafika chini ambapo ni mwanzo wa mlima mwingine. Hivyo dereva hulazimika kubadili gia pamoja na kukanyaga kuongeza mwendo ili ya gari iweze kupanda mlima huo. Ndivyo ilivyokuwa siku ile kwa mwenyekiti wa Bazecha Taifa Mzee Hashim Juma Issa, kwa namna ilivyobadilika mada kutoka kwa Mbowe hadi kuelekea kutangaza hoja ambazo dhahiri shairi ni za udini na Uzanzibari. Mzee huyo alinukuliwa akisema, "Saluti kwako Mheshimiwa Mbowe." Sasa hapo ndipo unajua kwamba Watanzania wote kilio chao wanaililia Chadema. Ushanifahamwe, Chadema ndiyo chama pekee yeye yake inaweza kuwakomboa maskini, wanyonge, wasiokuwa na sauti na hata kuwasemea. Ni Chadema tu. Kutoka hapo ghafla mzee Hashim Juma Issa akakanyaga mafuta akaanza kusema, jambo la kwanza, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, shirikiana na Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Wewe ni Muislamu, Hussein Mwinyi ni Muislamu, Wazanzibari sote ni Waislamu asilimia 98. Jambo la kwanza ni kuwapatia ujira vijana Wa Kizanzibari. Wazanzibari wapo watu karibu milioni 2, ambapo zaidi ya milioni 2 ni vijana wa Kizanzibari ambao hawana ajira. Lakini pia akaendelea kwa kusema kwamba hiyo hiyo Oktoba 2, 2024 Chadema kupitia mkurugenzi wake wa itikadi na mawasiliano na mambo ya nje Mheshimiwa John Mrema pia alitoa taarifa na kukataa kukanusha vikali kauli zote zenye vishara ya viashiria vya udini ambazo zimetolewa kwenye mkutano huo. Tunaijenga na kauli zote zilizotolewa kwenye viashiria vya udini, kwani huo sio msimamo wa chama na zinapaswa kupingwa na kila Mtanzania bila kujali dini, kabila au anapotokea. Kwanza nianze kwa kumpongeza viongozi mbalimbali wa Chadema kwa taarifa ya kutenga na matamko hayo. Lakini niwe muwazi hapa, nimesoma kwa makini sana taarifa Chadema. Kiukweli kwangu imeniongezea maswali kuliko majibu niliyotarajia. Chadema wanasema wanajitenga na kauli za mwenyekiti wa Bazecha Mzee Hashim Juma Issa juu ya udini. Maana yake wanaunga mkono kwenye mambo mengine aliyozungumza pale sio. Kama hawamuungi mkono kwenye hili, maana yake hawamuungi mkono kwenye hotuba yake yote. Sasa tutafakari wote hotuba ile aliandika nani? Kama walimwandikia msaidizi wake, maana yake chama kilijumuishwa. Nini kinaendelea kuongelewa? Pia kama hakuandaa hotuba bali walikuwa na ajenda maalum walizojiandaa kuwasilisha kwa jamii, ikiwemo hiyo ya Uzanzibari na udini. Kama yote hayo hayakuwepo, hiyo inajenga ukakasi kwamba chama kinawezaje kuruhusu mtu mmoja au kikundi cha watu fulani, hata kama wana nafasi fulani kwenye chama hicho, kutumia jukwaa la chama bila kuwa na ajenda stahiki. Tusisahau kwamba Mzee Hashim Juma Issa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema wa muda mrefu sana. Sasa kama hawaungi mkono kauli zake, kwa nini walikuwa pale? Walikuwa wanapiga makofi? Walikuwa wanapiga makofi ni kina nani? Je, haya tuseme mamia ya wafuasi wote walikuwa ni eneo lile la mkutano, walikuwa wanamuunga mkono kwenye kila hoja mzungumzaji? Ndio maana walikuwa wanasindikiza hotuba kwa shangwe na makofi. Lakini kutokana na tukio hilo hurushwa mbashara kupitia platform mbalimbali kama kwenye media, hapakuwa na viongozi wa chama hicho waliofuatilia kilichokuwa kinaendelea ili waweze kuipinga hiyo kauli haraka, tena ndani ya muda mchache tangu kutolewa kwake. Imechukua takribani masaa 24 ndipo taarifa ya Chadema ikatoka nje. Nafahamu kuwa imeelezwa hatua zinazoendelea kuchukuliwa ndani, lakini kama tumeweza kujitenga na kauli zake kwa haraka, tumeshindwaje kusema hatua za haraka zinachukua au tulizochukua? Nasema hivyo kwa sababu najua kuwa taarifa iliyotolewa na Chadema si ya John Mrema bali ni ya chama, so kabla ya kutoka kwa umma imeamuliwa na watu kadhaa. Sasa hapo waliofanya maamuzi hawakuona umuhimu wa hili, au ndio ule usemi wa mtu mzima hakosei bila bali anatekeleza. Imani yangu inaniambia kwamba tamko la Chadema halijatoka kwa sababu chama hicho kimechukizwa na za mzee Hashim, bali imekuja kufuatia presha kubwa iliyokuwa inaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo kwa kiasi kikubwa mawe yalikuwa yanaelekezwa kwenye kiongozi wao mzee Hashim Juma Issa na chama kwa ujumla wake. Kama tunataka kuchukua hatua, je, tunachukuliaje hatua mzee Hashim Ali Issa pekee au? Maana sina hakika kama tunawajua wale wafuasi waliopiga makofi pale kwenye mkutano. Tukichukulia hatua mtu mmoja, basi tujue ndani yake kuna virus vingi vimezaliana. Katika mjadala wa jambo hilo limeona hoja kuandikwa na Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini, ambapo amesema hii ni kauli mbaya sana, nafikiri kuna tatizo kubwa sana. Nasikitika kuwa imetolewa na kiongozi kutoka katika chama changu. Nashindwa kupuuza maneno haya kwa maana yoyote ile. Maneno haya yanajengwa na mkakati wa Syria ambao wengi tunaweza kuwa tunaiona, lakini tunaogopa kuchukua hatua. Siasa zenye misingi ya udini sio bahati mbaya katika nchi hii.
Kauli chafu kabisa hii, wala sio ya bahati mbaya. Siri zikiwa nyingi moyoni huwa zinatoka zenyewe. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo idadi ya walio wengi pia walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimezidi kuendelea. Hasa kwa kauli ya Lema ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu wa Chadema, hiyo sio kauli ya bahati mbaya. Nadhani hapa anaungana nami, lakini kama sio kauli ya bahati mbaya, nami aliyepanga kuratibu au anayeratibu dhambi hii kwa nchi yetu? Je, huyu mtu au watu ndani ya Chadema au nje ya Chadema? Kama hawako ndani ya Chadema, kwa nini jukwaa la Chadema litumike? Lakini Lema anasema siri zikiwa nyingi huwa zinavuja. Ina maana kumbe huenda mzee Hashim Juma Issa ana ajenda za siri. Hizo ajenda anapanga na nani? Na huyu mtu au watu wako ndani ya Chadema au la? Lakini anaenda mbali na kusema wengi huwa tunaona ila tunaogopa kuchukua hatua. Kumbe huu mpango huenda Lema na baadhi ya watu ndani ya Chadema wanaujua kiundani zaidi. Kama hivyo wanaogopa kuchukua hatua kwa nani? Na kwa nini waogope? Kama mapenzi kwa chama cha taifa, kwa nini tusichukue hatua? Huyu anayeogopwa ni nani? Kwa hiyo tunaogopa sasa ili mambo yaharibike zaidi huko mbele. Narudi tena, maswali ni mengi mno kwenye jambo hili. Kila anayechangia kwangu anaibua maswali mapya kabisa. Ningeweza kuchukua zaidi ya masaa 24 tukapika maneno yangu kwenye jambo hili, lakini naona kila nikiandika najikuta naandika maswali zaidi kuliko majawabu, jambo ambalo si lengo langu. Makala hii ni kwa rafiki zangu wa Chadema na wafuasi wake. Hawapasi kuliangalia jambo hili kwa kawaida. Hawapaswi kuliangalia jambo hili kwa jicho la kwamba mzee Hashim Juma Issa katumwa na wazee na wapinzani wa Chadema. Wanapaswa kulingana na kuliangalia jambo hili kwa jicho la tatu, na sisi wapenzi watazamaji tunawamulika sana kwenye hili. Tunajua wengi yanaendelea. Hili ni mfano na mmojawapo kati ya yale ambayo yamekuwa yakiendelea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.